Ndugu zangu, la pili nieleze dhamira ya ziara yetu. Jambo la kwanza, tumekuja kusalimiana nanyi, kuwatembelea, kuwajulia hali na kuona mambo kwa uhalisia huku chini, kwa sababu nyinyi ndio mlitupa dhamana ya kuongoza nchi mwaka 2020 kwa kipindi kingine cha miaka 5. Kwa hiyo nimefika na nimewaona wanaikola, na kwa hiyo nimetekeleza hilo la kwanza. Lakini la pili ni kuja kuhimiza uhai wa Chama cha Mapinduzi, chama kilichopewa dhamana ya kuongoza nchi. Kwa hiyo tumekuja pia kukagua miradi, na mmoja ni huu wa kituo cha afya cha Ikola ambacho malengo ni kuwa hospitali teule ya wilaya, ambayo na mimi naiunga mkono wa 100%. Tumetoka mjini saa 1, tumefika huku saa 3. Umbali huu unadhihirisha umuhimu wa huduma za msingi huku kuwepo kwa kiwango cha juu, ili kunapotokea madhira yoyote kusiwe na ucheleweshaji wa upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi wetu wanaokaa kwenye mwambao wa Ziwa Tanganyika, kuanzia Karema, Ikola na maeneo ya jirani. Kwa hiyo na mimi naliunga mkono na ni sehemu na ndio wajibu uliotuleta. Kwanza niwapongeze na niipongeze serikali kwa kushusha fedha nyingi kwenye eneo la afya, kujenga vituo vya afya vingi, zahanati pamoja na hospitali ya wilaya pale makao makuu ya wilaya ya Tanganyika. Uamuzi wenu wa kuamua kuweka hospitali teule eneo hili ni uamuzi wa busara sana, nao ni upongeze, hongereni sana. Lakini niseme kwa kasi ninayoiona tutachelewa kufikia malengo, na kata ya Ikola haina kituo cha afya, kweli si kweli? Na kwa sababu tuliweka malengo ya kuleta fedha za vituo vya afya hapa, naenda kuagiza mletewe fedha ya kituo cha afya ili waongezee mwendo wa kujenga miundombinu itayowezesha kufanikiwa kufikia lengo la kuwa na hospitali teule. Kwanza tupate miundombinu yote ya kituo cha afya. Wangapi wanasema niende nilibebe nilipeleke nikalisukume? Na hilo naipa Wizara ya TAMISEMI miezi 2 wahakikishe wanaleta fedha hiyo. Miezi 2 wanaweza, hawawezi kushindwa mambo madogo. Najua waziri wao ni chakalamu, anakimbia spidi kubwa. Sasa moja ya kukimbia ni kuleta fedha kwenye hii kituo cha afya cha Ikola. Hapa idadi ya watu ni kubwa sana, mazingira haya ni muhimu, ni lazima tufikie hayo malengo. Na ninyi fedha ikiletwa, itengenezeeni mazingira ya kuhakikisha inatumika vizuri ili kufikia malengo hayo. Simamieni fedha za umma, simamieni fedha hiyo ilete matokeo itapofika. Nake na uhakika itafika muda si mrefu. Lakini nimesema kuhusu watumishi na hasa wa afya, ili nalibeba. Tumekuwa na changamoto. Juzi Mheshimiwa Rais alitoa kibali cha kuajiri watumishi wengi sana, zaidi ya 8,000 elfu ngapi wa afya. Bado mfumo wa kupeleka watumishi kwenye maeneo ya mjini upo. Sasa naenda kukutana na Wizara ya TAMISEMI ambayo ndio inayosimamia mgawanyo wa watumishi. Waende wakaangalie kokote kule watakopata, washushe watumishi kwenye wilaya hii ya Tanganyika ili kupunguza changamoto ya upungufu wa watumishi hao. Hatuwezi kuwa na sehemu nyingine watumishi wako 80%, sehemu nyingine 90, sehemu nyingine 50. Ni kutotimiza wajibu. Kuna watu hawatimizi wajibu wao. Kulikuwa na mradi wa Wizara ya Elimu ya msawazisho wa watu wa ikama ya watumishi wa elimu kwenye shule zetu mbalimbali. Zoezi lile limefanikiwa. Ni lazima sasa twende kwenye afya tutengeneze msawazisho ili kuwezesha maeneo yenye upungufu mkubwa wa ikama kuwa na ongezeko la ikama kutokana na msawazisho wa watumishi hao. Hili nalichukua Na niwahakikishie taona mabadiliko, Mheshimiwa mbunge na viongozi wote wa wilaya ya Tanganyika, ili tutengeneze mazingira ya kuwapelekea huduma wananchi sawa sawa. Lakini ndugu zangu, zinajengwa hizi hospitali, vituo vya afya na zahanati. Lakini takwimu kwenye wilaya hii ya wamama kujifungulia kwenye vituo vya afya iko chini. Nitoe wito kwenu, nendeni mkajifungulie kwenye vituo vya afya na hospitali zetu na zahanati zetu, kwa sababu lengo la serikali kusogeza huduma hizi ni kumlinda mama. Tunapata vifo vya mama na mtoto ambavyo vinaepukika, na vingi ni vile vinavyotokana na akina mama kujifungulia kwa njia za kienyeji kwenye maeneo ya kienyeji. Achaneni na mila hizo zinazosababisha mfikiri kujifungua huko kuna tija. Nendeni kwenye vituo vya afya na hospitali zetu. Jifungueni ili muwe salama na watoto wawe salama. Jifungueni kwa uhakika.
Shoprite.